Changamoto iliyoko kwa wachezaji wengi wazawa, hawachezi mpira wala hawauchukulii mpira kama ni career.
Mm. Mm.
Wanachukulia mpira ni sehemu tu ya wao kucheza, kuenjoy, wapate hela waishi, lakini hawaujui mpira kama ni career kama ilivyo career nyingine ya udaktari, career ya utangazaji, career ya urubani, career mbalimbali.
Mm.
Wachezaji wetu wengi sisi wanafanya kazi kwa sababu ya mazoea, kwamba wanajua kitanzania tu natakiwa nicheze mimi kama mzawa, nipate hela niishi maisha yangu yaende, lakini hawafahamu kama hii ni career, na ndio maana mtu haoni shida yoyote kuzungumza maneno kama hayo ambayo amezungumza huyo mchezaji, kwa sababu yeye anaamini yuko perfect, lakini kwenye career wise huyu mchezaji ameiacha njia sehemu kubwa sana, kwa sababu kiuhalisia alitakiwa kuiheshimu career yake yenyewe kwanza, kwa heshima ya mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuviongea. Mimi nitakwambia Cristiano Ronaldo aliwahi kusema hakuwa ametritiwa vizuri wakati amerejea Manchester United akitokea Juventus, lakini yeye hakufikia pointi ya kusema kwa mali zote hizi nilizonazo nilizokusanya kwa umri wangu wote niliocheza mpira zaidi ya miaka 15, mimi nina uwezo wa kukaa bila kucheza na nikaishi mpaka nakufa, sijafanya kazi yoyote, naishi tu kwa kutumia hela zangu nilizozitengeneza. Lakini ni kwa sababu Cristiano yeye anajua mpira ni career kwake. Hawa wachezaji Ulaya wako aina nyingi sana ambao wamewahi kuwa mistreated kwenye klabu wakaondoka, lakini wanapotoka hapo huwasikii wakisema vibaya sana, kwa sababu wanajua mwisho wa siku unaharibu career yako. Na wachezaji wetu wanatakiwa wajifunze, mpira ni career kama zilivyo career zingine.
Mm.
Sisi wachezaji wetu wengi wanacheza kama wako kwenye mpira wa ridhaa, kumbe hili ni soka la kulipwa.
Mm.
Mpira wa ridhaa haulipwi chochote, unaamua tu leo nikijisikia nitafanya mazoezi, leo nikijisikia sifanyi, leo nikijisikia nitacheza mechi, nikijisikia sichezi.
Mm.
Hiyo ni kwa faida yako, kwa sababu hakuna upande wote unaodemand chochote kutoka kwako, kwa sababu hamna anayekulipa.
Mm.
Lakini unapoingia kwenye mpira ambao unahusisha malipo kama huu wa ligi kuu ya Tanzania, hivi vitu hatutakiwi kuvientertain, kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa wawe wanajua kabisa kwamba kumbe hichi ninachokifanya kinaharibu career yangu, lakini pia hichi ninachokifanya sio sawa, kwa sababu kuna upande mwingine unaumia, kwa sababu una demand baadhi ya huduma kutoka kwangu na mimi sizitoi kwenda kwao.
Mm.
Kwa hiyo lazima tufikie mahali tuambie tu wachezaji wetu haya masuala ya wao huwa wanafikiria, wakiulizwa kitu wanakuambia mbona nyie hamwendi BBC, sio hamwendi wapi.
Mm.
Hao ni masuala ambayo yanakuonyesha mtu bado hajatambua kwamba yuko kwenye career.
Mm.
Yeye anaamini pale anacheza for fun, hachezi kwa ajili ya career yake. Kwa hiyo hawa wachezaji wetu wazawa lazima tuwakumbushe hivi vitu, na mkiweza kufanya reference mtaona hata kwa wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kucheza kwetu, hata akiwa mistreated lakini huwezi kumkuta anazungumza vitu ambavyo anajua havitaenda kuua career yake baadaye, kwa sababu anajua kuna watu wanamwangalia, ana kiwango kizuri, anajua iko siku kuna watu wengine watahitaji huduma yangu. Sasa kama leo nitabwatuka hivi, maana yake kuna club zingine hazitakuwa comfortable kuanza kunifikiria mimi niende nikacheze.
Mm.